Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunashukuru. Mheshimiwa Injinia Samweli Hhayuma atafuatana na Mheshimiwa Ezra John Chiwelesa. Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinga jiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nichangie sekta hii muhimu ya mifugo, na nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watumishi wote wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa ushirikiano ambao walikuwa wametupa kwenye kamati ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo, kwa sababu mimi ni mjumbe. Lakini niungane na wabunge wenzangu kwamba sekta ya mifugo na uvuvi ni sekta muhimu ya uzalishaji kwenye nchi yetu. Na wenzangu pia wamesema waziri anapaswa kuonyesha wivu na swala la mifugo kama mawaziri wengine wanavyofanya. Ninalisema hili, mifugo imekuwa ikikamatwa hovyo na wafugaji kutozwa gharama kubwa ambayo wakati mwingine wengine wamefilisiwa. Wengi wamekuwa wakizunguka kwenye korido za wizara kwa sababu mifugo yao imetaifishwa, lakini hali ya wafugaji nchi hii ni mbaya. Wafugaji wamelazimika kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sababu kubwa ni uhaba wa malisho na maji. Na wanavyohama tunawashangaa kwa nini wanahama, lakini nikuambie tu Mheshimiwa Waziri, kwa sisi wafugaji, unavyorudi jioni nyumbani ng'ombe hawajashiba ni sawa sawa na mama ambaye watoto wake wana njaa, wewe hupati usingizi. Kwa hiyo hilo lazima lichukuliwe kwa uzito mpana, kwamba swala la malisho kwa mifugo nchi hii ni swala kubwa na lazima tufanye kazi ya ziada. Nimekusikia ukisema kwamba utahakikisha ranchi zote zitatumika kutengeneza malisho kwa mifugo yetu, lakini sioni kama kuna muujiza utakaotokea Mheshimiwa Waziri. Fedha zilizoongezwa kwenye bajeti hii tunayoenda kuipitisha ni fedha kidogo mno, na hata utekelezaji wa bajeti ya 23/24 fedha zilizotolewa ni kidogo mno. Ukiangalia sekta ya kilimo fungu 99 iko kwenye asilimia kama 49 tu, na naomba nitaje vitu vichache ambavyo vimetekelezwa. Vitu hivi hata kama vikitekelezwa kwenye jimbo la Hanang' pekee hakutaleta mabadiliko yoyote. Vilivyotekelezwa: ujenzi wa bwawa la Kimambi lita milioni 95, ujenzi wa bwawa la Matekwe lita milioni 102. Na bahati nzuri hili bwawa mimi nimelitembelea na kamati. Ni bwawa dogo ambalo hata kuhudumia kijiji kimoja cha wafugaji haitoshelezi, lakini mmekarabati bwawa pale Mhanga Itigi lita milioni 54, kisima kirefu kimoja, lakini mna mabwawa mengine 11. Kwa mwendo huu wa kibajeti na fedha hazitoki zote, kwa hakika kazi inayofanyika ni ndogo sana, haitawasaidia wafugaji wa nchi hii. Lakini ukiangalia kwenye wilaya yangu ya Hanang', kwanza nishukuru tumepata mbegu 8,000 za kuhimilisha mifugo yetu ili tuweze kuiboresha. Mpaka sasa tumeweza kuchukua tu mbegu 300. Changamoto kubwa sehemu ya kutunzia mbegu hizo ili ziwafikie wakulima, wafugaji haipo. Vifaa vilivyopo ni vidogo, havitoshelezi hata kidogo. Lakini kwa sababu hizi zinaenda kwa wafugaji ambao hiyo taaluma hawana, hawajaelimishwa vya kutosha, wanachajiwa shilingi 25,000. 25,000 ni sawasawa na bei ya mbuzi, kwamba ili kumpandisha ng'ombe uuze mbuzi. Kwa wafugaji hii ni gharama kubwa na haiwezekani, na kwa sababu hawana elimu hiyo. Ya muhimu kwanza, serikali iwezeshe mifugo yao ihimilishwe bure ili wengine wakajifunze kule. Wakijifunza baadaye watakuwa tayari kugharimia. Lakini upande wa watumishi, tunao watumishi wachache. Wilaya ya Hanang' yenye kata 33, vijiji 96, tuna watumishi 17 tu.
Na tuna pikipiki mbili tu. Hasa namna gani utawafikia wafugaji? Mheshimiwa Waziri, lazima uchukue hatua ya ziada kuwakaribia wafugaji. Wafugaji wanahangaika sana, na wafugaji wetu wanapaswa kuelimishwa. Watu wanaacha ufugaji sasa, wengi wanakimbilia kwenye upande wa kilimo, kwa sababu ukienda kwenye kilimo unajua kabisa ekari moja ukilima unapata magunia mangapi, utafaidika kiasi gani. Kwenye kilimo hamwaelezi, kwenye mifugo hamwaelezi mambo hayo. Wafugaji wangu wa Gehandu, wafugaji wangu wa Mureru, wafugaji wangu wa Mulbadau wanataka elimu hiyo, muwasogelee. Mheshimiwa Waziri, umekuwa naibu waziri muda mrefu kwenye wizara hiyo, hujatembelea jimbo la Hanang'. Hakuna waziri aliyekuja jimbo la Hanang' akaongea na wale wafugaji wakapata ile elimu inayotakiwa. Ninaomba eneo hilo mwakaribie wafugaji. Lakini nigusie kidogo eneo la uvuvi. Sisi tunategemea ziwa Basutu kwa ajili ya uvuvi. Ziwa lile limeanza kujaa mchanga, muangalie namna ya kuikarabati. Zaidi ya hapo kuna mwalo pale Mulbadau. Tumewaomba muda mrefu lile mwalo lifunguliwe, wananchi waweze kufanya shughuli za uvuvi. Ninaomba wakati unasimama hapa waelekeze watu wako ndani ya wilaya, kwa sababu nimeona wakiyumbayumba bila kufanya kazi hiyo. Wananchi wanasubiri wakafanya kazi, maandalizi ya awali yameshafanyika, ule mwalo ukafunguliwe. Lakini tuna bwawa la Gidababiek, tathmini imefanyika mara nyingi. Ungana na watu wa idara ya maji, watu wa kilimo pale, tujenge bwawa ambalo litasaidia watu kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, lakini itasaidia kwa ajili ya kunyweshea mifugo, lakini pia tutapata na samaki pale tuweze kupata mboga ya samaki. Mheshimiwa Waziri, wakati naona muda wangu kama unaanza kukimbia, sekta ya mifugo jimbo la Hanang' ni jimbo la wafugaji. Hanang' wanahitaji kusogelewa. Tunaomba tuone miguu yenu ndani ya jimbo la Hanang'. Hakuna chochote cha Wizara ya Mifugo na Uvuvi inafanyika ndani ya jimbo la Hanang', ili wafugaji wangu wale waone serikali iko nao na tunafanya kazi ya kuwahudumia. Baada ya kusema haya, ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Hhayuma.